Badilisha historia ya maisha yako. Leo nataka nikwambie kwamba kuna siri lazima uzijue. Maisha yako ya mahusiano, usipojua siri hizi, yawezekana utakuwa ni mhanga kila siku ya Mungu. Maisha yako usimnyenyekee mwanadamu. Maisha yako usikubali kuendeshwa na mwanadamu. Maisha yako usikubali kuwa ni victim kwenye kila kitu. Maisha yako usikubali kuwekeza sehemu isiyo na faida. Maisha yako lazima, kabla ya kuwekeza sehemu fulani, lazima ugundue, ufanye tathmini. Je, napaelewa vizuri? Je, nitapata faida au nitapata hasara? Kama ni hasara, kiwango cha hasara ni kubwa kuliko cha faida, ondoka mapema. Lakini kama kiwango cha faida kitakuwa ni kikubwa kuliko hasara, it's better, kwa sababu muda mwingine hasara huwa ni sehemu ya biashara. Kwa mahusiano, changamoto zinazopitia kama ni za kawaida, hizo usikate tamaa, pigana nazo zishinde. Lakini